So many, so many, so many, so many.
Look it up. Look it up.
My history.
Yes, ladies and gentlemen, wana Reggae Dancehall. Mzee ameshafika nikwambia before na muda pia kumkaribisha muda huu, right? Kwenye show ya moto kabisa ya Wape Vibe nazungumzia Uhuru FM. Of course niko na Innocent Galinoma Mfaligundi, ameshapoa kabisa mzee, kapendeza. Karibu sana mzee wangu.
Asante, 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 asante sana.
Karibu sana.
Yeah, nashukuru sana.
Ni muda mrefu
Mwaka.
Kukutana kwenye show kama hivi.
Okay, ni muda kidogo.
Miaka si minne si mitano ile.
Yeah, ni miaka kadhaa, lakini kwenye Facebook kwa vile tuko karibu inaonekana kama jana tu.
Yeah, nafurahi sana kuwa nawe kwenye show leo.
Yeah, nashukuru sana.
Na karibu sana.
Asante.
Hii ni Wape Vibe ya Uhuru FM.
Yes, Uhuru FM Wape Vibe.
Yeah. Tulianza na ngoma ya Iringa.
Ndio.
Najua eh?
Yeah.
By the way, kipindi unanipa ile ngoma ulinipa ilikuwa hujarename, yani haina jina.
Haikuwa na jina.
Ile mimi tu nikashumu kwa kuita Iringa kwa sababu ya content yake. Unajua nikisikiza ile ngoma napata picha kama story fulani hivi najua ya mtu anaweza kuandika kama movie, anatoka Iringa anaingia Kitonga, Morogoro, sijui Mikumi, Kibaha, mara huyo da, mara USA. Hebu tuambie uandishi huo na nyimbo zako pia. Wewe unazingatia nini zaidi mzee wangu kwenye uandishi?
Kwa hii nyimbo zote ziko tofauti. Kwa hii nilikuwa nataka tu angalau niweke kilugha cha kwetu Kihehe ambacho siongope mimi sikifahamu. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Chris Kitwange. Kijana Yeah, Chris Kitwange nilimpa maneno akayatafsiri, mimi nikayaimba.
Chris Kitwange.
Lakini jinsi nyimbo inavyozungumza ni kwamba njia zote nazokwenda, njia zote ambazo nakwenda zinanirudisha kwake, ambaye ni Iringa. Yeah, hata kama nikiwa kwa Obama, hata ukiwa popote pale, lakini njia zote nazochukua mimi zinanirudisha Iringa. Alichokuwa anazungumzia ni kwamba wakati naondoka Kalenga, unapitia Kibaha, unapitia Pwani, unaondoka, lakini njia zote hata huko Broadway, sijui huko Minneapolis, mwisho yoyote unarudi Iringa.
How do you feel kuwa nyumbani tena kwa mara nyingine?
Vema sana, vema sana, yani sio rahisi kuelezea. Yeah, sio rahisi kuelezea.
Natamani pia kusikia ukiwa kwa Joe Biden huko una miss kipi cha nyumbani huko, vyakula, hali ya hewa, manini?
Watu zaidi, Watu zaidi.
Watu zaidi.
Yeah. Jamaa, ndugu wote. Yeah.
Okay. Najua leo tuna surprise mimi na watu wangu ambao wanasikiliza show muda huu.
Oh, hiyo surprise wewe ndio unajua, mimi sijui. Eh?
Maki wewe unahangaika na kijana hapo, nikasema anyway itakuwaje leo?
Okay.
Okay, so tutarudi muda si mrefu. Niko na Innocent Galinoma Mfaligundi kwenye Wape Vibe ya Uhuru FM. So stick up mpaka time ya 5 kamili. Yes, Anton B. Yeah man, I'm on fire tonight. Wape vibe. Is Mia back again. Ebani, check hapo kwenye Facebook unatumia D Mateo Zion. Ukiingia hapo Twitter handle ni D Mateo Africa. Again pale Instagram ni D Mateo underscore TZ, niachie comments hapo vile pia nitapita nayo. Nipo na Innocent Galinoma Mfaligundi. Hitmaker ngoma ya Sote ni Ndugu. Bana, niko naye hapa live kabisa. Tunabonga so kibao za kule Pimento. Hem, tuanzie hapo mzee wangu kwanza, kule Pimento wanasemaje? Pale Jamaican Kitchen.
Ah, Pimento pale pametulia sana. Ile maana ndio kichochoro chetu kila wiki tupo pale.
Okay, hebu niambie vibe ya pale wewe ipoje yani?
Ah, pale wanakuja watu ambao wanataka kusikiliza reggae.
Okay.
Yeah. Na uzuri wake ni kwamba chakula ni strictly Jamaican.
Okay.
Yeah, kwa hivyo Yeah, oh man.
Jamaican food. Okay. So ni full ital.
Kila kitu. Yeah.
Full ital.
Of course kwa sababu wako katika neighborhood ya watu, inabidi wachanganye na vitu vingine, lakini ni Jamaican kitchen. Ya, vyakula vyote vya Kijamaika unavyotaka viko pale. Na kwa sababu ya hali ya hewa huwa wakati wa winter tunafanya shughuli yetu ndani tu. Ya, sio pakubwa sana, panachukua kiasi watu 200. Ya, summer kama saizi kuna uwani kunafunguliwa, kwa kila kitu ruksa kule.
Vibe.
Yeah, vibe ya pale ni kwa kali sana.
Vibe. Tuzungumzie pia Innocent Reggae Band.
Ndio.
Vijana wako, ndugu zako pia wa kule, mkiwa kwenye rehearsal, kwenye sound check, mnazingatia vitu gani hasa zaidi?
Yeah. Cha kwanza ni kuongeza nyimbo, listi ibadilike ili sio unarudia rudia nyimbo.
Ndio, wow.
Kingine kusahisha makosa yaliyofanyika show iliyopita, na kingine ni just kukaa na reason.
Yeah, ndio. Okay.
Yeah.
Kipindi nafungua show, nilifungua na ngoma ya Mr.
Ndio,
Kamanzi, track inaitwa Kilimanjaro.
ndio kama yeah.
Yeah, Kamanzi. Na huwa kwenye show zake nyingi sana huwa na perform ngoma ya Kilimanjaro ambayo ni ya kwako mwenyewe. Hii picha pengine wewe kama mzee, wewe kabisa kwenye reggae, kuona mtu ambaye pia umemuinspire kwenye game, anakupenda, unafanya game yako ya reggae mpaka nafikia hatua ya kufanya ngoma yako kuiperform pia kwenye matamasha kibao na watu pia wanaipokea kwa ukubwa.
Ndio. Ndio.
Hii kwako inakupa picha gani?
Kuna msemo mmoja ambao ulishasemwa, sikuutunga mimi, kwa Kiingereza. Jamaa alisema there is nothing better, I mean there is nothing greater in this life than to pass on to others what you have learned for oneself.
Okay.
Hakuna kitu ambacho kinanifanya mimi nijisikie more proud kama kusikia mtu anafanya rendition ya nyimbo ambayo mimi nimeiandika.
Yeah.
Ni sawa sana mwalimu akiwa darasani.
Yeah.
Yeah, ukiwa tu wanafunzi wako wakija na A, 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 A siku ya mtihani, mwalimu anajisikia vyema, anajisikia vizuri sana
Lakini bila shaka pia aishia kukupigia simu bana, mzee, moja mbili tatu, ili story zilikuwaje?
sana.
Hebu tuongee kidogo.
Story ilianza, nilipata message kwanza, akajitambulisha, alafu tukaongea vyema, tukapanga kwamba alikuwa anataka kufanya nyimbo hiyo.
Yeah. Wow. Wow.
Kwanza alitaka kufanya collab na mambo mengine mazuri mazuri.
Yeah. Nice. Yeah.
Alivyozungumzia Kilimanjaro sana sana, alisema nenda chukua, yeah, chukua, yeah, chukua hii fanyie kazi.
Yeah. Ukampa baraka zote. Okay. Tuambie pia experience ya matamasha ambayo unayafanya ughaibuni na huko Afrika pia, kwa maana ya Tanzania. Ulikuja hapa mwaka jana ukaperform katika maeneo kadhaa pia, ilikuwa poa.
Ndio,
Umekuja pia mwaka huu, mara mwisho umeperform kidogo kwenye show ya Double juzi pale Alliance Française.
ndio.
Ulipata nafasi ya kuperform ngoma moja, lakini ile audience ilitana up, yani ilitamani mzee, yani kama vile endelee mpaka mwisho. Ile kwako wewe una feel vipi? Unajisikiaje?
Unajua sio rahisi kuielezea. Kikubwa zaidi mimi hasa matamasha ya nje, kinacho huwa kinanipendeza sana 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 ni ile kutambulishwa, utambulisho kwamba tumkaribishe Innocent Galinoma all the way from Tanzania, East Africa.
Yeah. Okay. Okay.
Na hiyo huwa mi kwangu ni cha mbele zaidi, lakini kwa jinsi ya ile audience ya juzi, japo ilikuwa ni nyimbo moja tu, hata mimi nilishangaa kidogo, ilinishangaza kidogo.
Sawa sawa. Yeah. Yeah. Ilikuwa fire sana, ilikuwa fire.
Yeah, ilikuwa moto mkali sana.
Tuzungumzie pia collaboration ya ngoma zako na wasanii wengine pia huko ughaibuni.
Ndio.
Je, zipo zinapikwa ama tutarajie lini zitakuwa tayari?
Sijafanya collab na watu wengi, nilitengeneza nyimbo kama mbili tatu. Moja ilikuwa baada ya George Floyd
Oh.
ile issue iliyotokea, na tulikutana wanamuziki wengi.
Yeah.
Kuna mmoja aliandika nyimbo, kwa hiyo kila mtu akawa anaimba kipande chake, na ilipokelewa kwa sababu ilikuwa ndio swala, I mean, ile issue imetokea kwa wakati ule.
Okay. Yeah. Sure, sure, sure.
Yeah. Na kwa hapa nyumbani nilifanya collab na Jiko ya Mvua na Mvua.
Mvua. Yeah.
Nice. Ni ngoma kali by the way.
Ah,
Ngoma kali sana. Na tumependa pia creativity ya videos Ilivyofanyika.
nashukuru. Ndio.
Hapa Bongo kuna mwenzetu ni mwanaharakati pia wa masuala ya sanaa na utamaduni ambaye pia kimsingi anatokea Iringa, anaitwa Alba Shem Manila, anaishi Germany. Ana taasisi inaitwa Kukai Moto Culture Center.
Ndio.
Tuliweza kuandaa tuzo za wanamuziki wa reggae mara mbili.
Ndio.
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana kuingia mwaka huu. Unaona? Tukatoa tuzo kwa baadhi ya wasanii specific wa reggae na dancehall tu. Na tuzo pia zilipokelewa kwa ukubwa, lakini natamani pia kusikia umekuwa kwenye game ya reggae for a long time, najua eh?
Ndio.
Hapajawahi kuwa na tuzo specific za muziki wa reggae. Ukisikia kitu kama hiki cha mtu ameandaa tuzo za reggae, unajisikia vipi kwenye tasnia nzima ya reggae Tanzania?
Kule kuwapo tu kwa tuzo inatosha, ni hatua mojawapo ambayo ni kwenda mbele. Cha kufanya tu ni ile kuiongezea, kuiboresha iwe imara zaidi. Kwa mfano katika reggae ni kama jeshi, jeshi moja, lakini jeshi hilo hilo linakuwa lina vikundi mbalimbali. Kuna jeshi la anga, kuna jeshi la hewani, kuna la hewani ndo la anga, la maji, na kuna jeshi la ardhini. Sasa na reggae iko vile vile, kuna roots, kuna dancehall, kuna lovers rock, kuna reggae za aina nyingine pia. Kwa jinsi wanavyofanya Caribbean Awards, wanatofautisha zote hizo. Sio rahisi kumshindanisha mtu wa dancehall na mtu wa roots. Mtu wa lovers rock inakuwa ni tofauti na watu wa roots Kwa sababu audience ya roots na audience ya lovers rock ni tofauti sana tena.
Kabisa. Wow.
Yeah, kwa hivyo ni ile kutofautisha tu, kuwe na vikundi tofauti.
Zile categories ziwe tofauti tofauti.
Tofauti, yeah.
Tuna vibe mpya.
Okay. Ndio.
Naomba before sijasema kitu, naomba tuizungumzie.
Sawa.
Yeah, najua pia nimepata bahati of course mimi na watu ambao wanasikiliza show kuwa blessed kuintroduce ngoma mpya kabisa kutoka kwako.
Sawa, sawa.
Hebu naomba utupe hiyo vibe.
Okay, kuna nyimbo nimeiandika naita Afrika Amka au Amka Afrika. Ni wakati umefika sasa Afrika kuamka, maanake tunasikia tu toka enzi za wazee wetu hao Afrika inavyonyonywa, inavyodanganywa danganywa na hao wageni na mpaka leo hii bado tuko katika hali ile ile. Nchi inakuwa ndio kwa majengo sijui na viwanda nini, lakini maslahi ya wananchi inaonekana kama bado yako pale pale.
Viwanda pia.
Wakati huo kinachoendelea ni kwamba Afrika ndio nchi ambayo inalisha hizi nchi za Ulaya huko. Sisi ni matajiri kuliko nchi nyingi sana duniani hapa. Afrika nzima tunaweza tukalisha dunia hii kwa madini, kwa vyakula, kwa mambo chungu mzima, lakini kwa sababu fulani au nyingine huu tunapiga mark time tu, miaka nenda miaka rudi. Yeah, na vizazi vilivyopita wamejaribu, wengine wameweza, na wanaotokea kwa nguvu sana huwa hawaishi muda mrefu, wakina Thomas Sankara, Lumumba. Kila mtu anayekuja kusimamia hilo huwa haishi muda mrefu Na hilo lote ni kwa sababu yale yale vita vya kwanza.
Kabisa. Yeah. Furaha kwa kunguni.
Yeah.
So production ya hii vibe, hii joint imefanyika wapi? Nani ni producer? Mwandishi ni wewe mwenyewe ama kuna mtu ambaye pia mlicollaborate kwenye producer?
Ni mimi 100%.
Production?
Production mimi mwenyewe.
Oh, nice.
Kila kitu ya.
Amka Afrika. Kuja tukasikiliza tutarudi muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Wow.
Utajiri wetu sisi ndio unaowapa wao nguvu ya kutunyanyasa sisi wenyewe ndani ya Afrika. Jiulize. Rastafari. Jogoo amewika kilimani, Kazi kubwa yatusubiri, wahenga wanaita kumekucha, amka, amka, jua limetoka. Afrika, Afrika, Afrika. Kila mmoja simama imara, tuwe tayari kulinda bara. Vizazi na vizazi wametupa hasara, Afrika imechoka, kumekucha, amka, amka, jua limetoka. Afrika, Afrika, Afrika. Hatuwahitaji wao kuishi, wamelazimisha kwa vishawishi, wote tuweke miguu chini, uroho wa madini, kumekucha, amka, amka, jua limetoka. Afrika, Afrika, Afrika.
Chuchu.
Jogoo amewika barani,
Yes, I. Afrika Amka.
Ujumbe ufike bara na pwani, Ndio, ndio, ndio.
Kwenye amke mzee wangu. Bonge moja la joint, bonge la vibe.
Yeah. Uroho wa madini upigwe chini.
Mm. Afrika Amka. Mzee, nipokea pia kuna baadhi ya comment hapa. Anaitwa Ras Likume anasema sina deni na mzee huyu. Nikimsikia nawaona Israel Vibration.
Israel Vibration, yeah.
Anaitwa Ras Likume, yuko pande za Mtama Lindi.
Okay, Lindi.
Lakini pia Musa Bai amesema big up na ameomba pia ngoma imfikie leo leo usiku nimtumie. Yaani leo leo usiku nimtumie ngoma ya Afrika Amka.
Amka. Yeah.
Mzee, hongera sana kwa uandishi. Of course,
Amka.
unawapa challenge wasanii wengi, inabidi pia wajifunze zaidi kwenye uandishi na production.
Ndio.
So tight.
Yeah.
Hebu tuibie siri kidogo, inabidi wajifunze kipi? Najua kujifunza hakuna mwisho, wasanii wetu wa reggae.
Well, katika production, si ndio? Katika production kuna mambo mengi ambayo yanahusika. Kikubwa zaidi beat lazima iwe inavutia kidogo.
Okay.
Beat lazima iwe inavutia kidogo, alafu huwa mara nyingi sana nasisitiza kwenye kujifunza ala ya aina fulani, hasa kwa waandaaji au producers, kwa sababu kuna kodi nyingi katika nyimbo ya katika muziki, lakini unakuta kwamba mara nyingi sana watu wanatumia kodi hizo hizo zinakuwa zinarudiwa rudiwa kiasi ambacho nyimbo zinaanza kufanana fanana sana.
Okay. Yeah. Kabisa, ya, kabisa. Ya, hiyo
Sasa ingekuwa bora yani kwanza ziwe tofauti tofauti, sio lazima kila nyimbo ziwe kwenye major chord au zote ziwe minor chord, ziwe tofauti tofauti. Hiyo moja. Alafu katika mashairi ni muhimu sana kutafuta kitu ambacho ni unaita nini, kamnaso fulani,
Wow. Okay. Kamnaso, tuishi humo humo kamnaso.
kamnaso ambako kanavutia. Kwa mfano ukichukulia nyimbo ya Michael Jackson Thriller, mimi huwa sijui anaimbaga nini mle ndani, lakini ikifika chorus Thriller, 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 unajua hapo.
Yeah. Wow.
Yeah. Au ukisikia Ziggy Marley Tomorrow People Where Is Your Bed, Verse mi sijui, lakini chorus ipo.
Yeah.
Kwa hiyo kale kamvutio kale
Okay, ambako pia hata ukiwa unaimba kwenye live performance ile audience inaweza kuwa inaimba.
iwe na inaimba pale.
Wow, tumekuelewa mzee wangu.
Yeah. Yeah. Muda huu sana sana ni kwa watu wote kabisa kupitia Uhuru FM na Wape Vibe kwamba watuendeleze upendo, amani na ushirikiano. Yes.
Okay. Nashukuru sana kwa kuja mzee wangu.
Hamna tabu. Keep the reggae music going. Keep the reggae burning.
Yeah.
Yeah, usiachie.
Bana, tukutane next week. You can call me D Mateo Zion aka Mzee wa Vibe. Na track inaitwa Afrika Amka. Bonge la joint, bonge la ngoma. Kwa mara ya kwanza tumeintroduce kupitia Wape Vibe ya Uhuru FM.